Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Jumatatu ya Aprili 15 mwaka ni 2019. Karibu MCL Digital na hii ni MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Muungano wa vyama 8 vya upinzani wameazimia kwenda mahakama ya Afrika Mashariki kuomba izuie sheria mpya ya vyama vya siasa kutumika. Akizungumza Aprili 15, 2019 kwa niaba ya vyama hivyo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema wameiomba mahakama izuie serikali kutumia sheria hiyo mpaka shauri lao litakapomalizika.
Tumepeleka mahakamani mambo mawili makubwa ya msingi. La kwanza, kuipinga ile sheria kwamba inakiuka misingi ya ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu, na Mahakama ya Afrika ya Mashariki ina mamlaka ya kuingilia kati na kusema na kuitafsiri ile sheria na kukubali itumike ama isitumike. Bado Mahakama ya Afrika Mashariki ina uwezo huo. Lakini jambo la pili, tumeomba kabisa kipekee Mahakama ya Afrika Mashariki izuie serikali ya Tanzania kuendelea kutumia ile sheria hadi hapo hilo swala la msingi tunalopigania mahakamani litakapokuwa limefanyiwa ufumbuzi. Hilo ni jambo la pili ambalo tunalipinga sana na tunaiomba sana Mahakama ya Afrika Mashariki isimamie haki, itende haki na ione haki inatendeka. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo naona lazima tuwaeleze ndugu waandishi wa habari.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Januari Makamba amefafanua kuhusu katazo la serikali kuhusu matumizi ya mifuko ya plastiki ifikapo Juni mosi mwaka huu. Ametoa ufafanuzi huo Jumatatu ya Aprili 15, 2019 wakati wa kikao cha wadau wa uzalishaji na wauzaji mifuko mbadala kuhusu fursa za mifuko hiyo baada ya kutangazwa kwa marufuku hiyo. Makamba ameeleza katazo hilo linahusu mfuko wa plastiki ambayo inatumika kubebea vitu bidhaa mbalimbali pindi watu wanapofanya manunuzi madukani.
Viwanda vya biashara zinaonyesha kwamba mifuko iliyozalishwa hapa nchini na viwanda vya hapa nchini ilikuwa tani 73, 76. Lakini takwimu kutoka TRA, mifuko iliyoingizwa nchini kwa rekodi ni tani zaidi ya 3,000. Sasa tani 76 na tani 3,000. Mifuko mingi ya plastiki hapa nchini inaingizwa kwa njia za magendo kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo matumizi ya mifuko ya plastiki yameongezeka, lakini mifuko hii imekuwa inatoka nje ya nchi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tumeshindwa kabisa kudhibiti matumizi ya mifuko ya plastiki na ikawa inaongezeka kwa kasi kubwa sana kwenye mazingira.
Baraza la Biashara la Afrika Mashariki EABC limesaini mkataba wa makubaliano wa miaka 5 na taasisi ya Trademark East African TMEA kutekeleza mradi wa kuondoa vikwazo kwa wafanyabiashara katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC unaoanza mwaka huu. Mkurugenzi mtendaji wa EABC Peter Mathuki amesema jijini hapa leo Jumatatu ya Aprili 15, 2019 kuwa zitashirikiana na serikali za nchi wanachama wa EAC kuona namna ya kuondoa vikwazo hivyo, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa maafisa wa serikali wanaohusika kwenye maeneo ya mipakani. Na katika michezo na burudani, msanii na mchekeshaji ambaye amepata umaarufu kupitia mitandao ya kijamii King Mwalubadu ameeleza kero anazozipata kutoka kwa mashabiki wa Simba pindi anapoposti video anazomtania msemaji wa Simba Haji Manara pamoja na klabu hiyo. Mwalubadu amesema hayo leo alipotembelea MCL Digital.
Changamoto kubwa. Kuna wengine wanaoelewa na kuna wengine kidogo wale Simba kindakindaki wananitukana, lakini sasa nakuwa sina jinsi kwa sababu it's social media, kila mtu anakaa nyumbani kwake anaandika anatukana, lakini kuna wanaoelewa kwamba huyu jamaa hii ni sanaa, naifikisha sanaa, na nafikiri hata mtu akinitukana anasema sanaa yangu imemfikia. Nikasema mtakutaka huko Lubumbashi, huko Lubumbashi ndio tafanyaga ile ndoa. Ile ndoa tumefungaga hapo, kila mtu aliona. Na mkabaelezee wenzenu. Kwa nini msingeletaka ile timu ile alimbaka nani Pepe Kalle ile alimbaka ile miaka nyuma ile ndio yenyewe ile. Angafika. Mkakuja nao yeye mnaita huu Simba. Huko Kongo tunakula tumbili. Tumbili ule tunakaa tunamcheta kwa kula huyo Simba. Mkabaeleze bamelikota kunyavu.
Na taarifa hiyo inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Digital kwa leo. Taarifa hizi zote zinapatikana kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.